Ninachojua nguvu inaenda kuachiliwa, watu wanaenda kufunguliwa, hakuna mtu atakuwa na ule uwezo wa kutembea kwenda kufanya kazi nyumbani kwake. Yule mchungaji akafikiri ni mchezo. Wakati niliposimama nikaanza kumwabudu Bwana kwa dakika 3, zilikuwa ni nyingi. Wale watu kila mtu alikuwa anatoka kwenye kiti wanaanza kutapika, maana walikuwa wameshambuliwa na madhabahu, walikuwa wamepigwa na madhabahu za giza, watu wakaanza kutoka mapepo, yaani kanisa zima ikawa ni vurugu mechi. Mchungaji akachanganyikiwa. Nikamwambia, si nilikwambia? Haya, niambie nani hapa ataenda kupika? Haleluya. Upako ni uwezo wa kiungu unaoweza kukusaidia kufanya chochote. Sikiliza, si kimoja. Mwambie jirani yako chochote ambacho wakati wa nyuma kilikushinda kukifanya, lakini unapokuwa na upako au unapokuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu unaweza kukifanya. Mwambie jirani yako hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Kitu tunachokihitaji wapendwa ni upako tu. Sawa? Unajua kwamba mali uko kwenye hicho kiwango kwa sababu kuna mahali umeonewa. Hivi unanielewa? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kuna mahali unataka kuwa lakini pamezuiliwa, kuna kizuizi fulani hivi. Ina maana unahitaji nguvu ambayo iko juu ya zile nguvu zingine zinazokuzuia wewe kufika unapotakiwa kufika. Mwambie jirani yako, tafuta upako. Sasa watu walipofunguliwa, baada ya hapo wakajazwa Roho Mtakatifu. Walipojazwa Roho Mtakatifu wote wakaanza kunena kwa lugha na kucheka. Maana unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu anaachiliaga furaha ndani ya mtu wakati anapitia mapito ya muda mrefu. Wakashindwa kutembea. Tukabeba wale watu kuwapandisha zile gari zinaitwa matatu za Kenya. Na kila mtu ambaye alikuwa anapandishwa gari, makondakta wanasema, na nyinyi mnaleta hii walevi. Si mupeleke, peleka hii walevi huko. Unajua mtu anacheka, na unajua Biblia inasema siri za Mungu ziko kwa mchao. Mtu anapiga makofi, anacheka, ananena kwa lugha. Yaani Mungu amemfungua, vifungo vimeondoka, sasa Bwana ameachilia furaha ndani yake. Wale wadada wanaenda wanacheka, wamepandishwa gari. Kufika nyumbani hawezi kufanya chochote. Haleluya, haleluya. Baada ya muda mfupi lile kanisa Mungu akaliinua kwa kiwango cha juu. Kuna dada mmoja anasema nilikuwa nakula mara moja kwa siku. Baada ya ile ibada Mungu akamfungulia milango yake. Wakati nirudi mara ya pili nikakuta wamevuka. Walikuwa wanaishi kwenye nyumba za maboksi. Sikiliza, wewe unaishi kwenye nyumba unamlalamikia Mungu. Kuna watu wanakaa kwenye nyumba za maboksi. Kule Nairobi kuna watu wanaishi, kuna mtaa fulani nyumba ni za maboksi, za mabati, wanaishi kule ndani na wako vizuri. Sasa wadada wale walikuwa wanaishi kwenye nyumba kama namna hizo, lakini baada ya hapo nilikuta wamehamia kwenye nyumba nzuri, lakini pia nilikuta wana gari lao, sijui kama unanielewa. Wakaniambia baada ya hapo Bwana alifungua milango yetu ya uchumi. Upako unaharibu nira, wapendwa, ni nguvu ambayo sio ya kawaida. Na ndio maana kitabu cha Isaya tuliposoma ile sura ya 10 ule mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani, mabegani mwake. Umenielewa? Sasa kuna watu wengine wana mizigo, hata chakula kukipata kwa siku kila asubuhi, hajui kama atakula mchana, sio kama unanielewa. Huo ni mzigo. Wewe ambaye unakula mara 3 kwa siku au mara 4, hujui kama ni mzigo. Lakini kwa mwenzi ambaye anakula siku moja, ndani ya siku anapata mlo mmoja, kwake ni mzigo. Lakini leo ninazo habari njema. Upako una nguvu ya kuvunja hiyo nira ya mateso na masikini na kuondolea huo mzigo.